Tuangazie mengine. Siku moja baada ya mkutano wa kuanza kwa mikakati ya mkataba wa ushirikiano baina ya chama cha ODM na UDA, viongozi wa ODM wameendelea kutetea Rais William Ruto kwa kile wanasema nia yake ni ya kuhakikisha kuwa mkataba wa zile pointi 10 ama ajenda 10 zilizosababisha kuundwa kwa serikali jumuishi maarufu broad-based zinatekelezwa kikamilifu. Katika mikutano tofauti iliyoongozwa na Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi na Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi, viongozi hao wameunga mkono kikamilifu mazungumzo ya ushirikiano yaliyoanza rasmi hapo jana.
Akikutana na wanakamati wa kundi linaloangazia utekelezwaji wa pointi 10 za mkataba wa makubaliano uliowezesha kuwepo kwa serikali jumuishi, Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi amewahakikishia wana ODM kuwa juhudi na nia ya Rais William Ruto ni kuona mkataba huo unatekelezwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Doing the costing that intergovernmental body is very busy. They have done, and we are ready to follow functions with money, with the resources. We have told them, unbundle, cost them, give it to us, the money will follow the functions.
Wanakamati hao kadhalika wakiongozwa na mwenyekiti wao Agnes Zani wanasisitiza umuhimu wa utekelezwaji wa haraka wa baadhi ya ajenda kama vile masuala yanayohusu kipengee cha 43 cha katiba kuhusu gharama ya juu ya maisha na pia vipengee vinavyohusiana na fedha za NGCDF miongoni mwa fedha nyinginezo.
Looking at all organizations and stakeholders that touch on the various mandates and areas of recommendations for action that the NADCO report stipulated. So today we are here in that agenda, prosecuting that particular agenda. Shortly we'll have public forums. Indeed, very shortly we'll put up a memorandum call from members of the public so that they can also tell us their own experiences. To what extent do they feel that this 10-point agenda and indeed the NADCO report have been implemented? That is the only way we'll be able to identify gaps.
Kwa upande wake, Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi aliyezungumza katika eneo la Nyanza anawarai wana ODM kuunga mkono mazungumzo kati yao na chama tawala cha UDA ambayo anasema ni kwa manufaa yao, akipuuzilia mbali wale wanaopinga mwelekeo huo wa ushirikiano.
Kwa kukubali kuandaa mazungumzo baina ya ODM na UDA. Mimi ningependelea haya mazungumzo yafanyike haraka iwezekanavyo na tufikie uamuzi au pre-election coalition agreement.
Haya yanajiri wakati ambapo viongozi wa Pwani wanaendelea kushinikiza ODM kutowaacha nje viongozi hao katika maswala ya ushirikiano wa ODM na UDA na haswa mipango yao ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hapo jana vyama vya UDA na ODM vilifanya mkutano kuhakiki kuanza rasmi mazungumzo baina yao na vyama hivyo kwa ushirikiano wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Elizabeth Mutuku, TV47.